Nimepigia afisa hapa, afande hapa simu, ukamweleza. Sawa.
Mm.
Sasa uko ready kuanza msafara?
Eh, ndio maana nilipeleka ripoti.
Endelea kidogo na kuja.
Ndio maana nilipeleka ripoti. Haingekuwa hiyo, singepeleka ripoti. Haingekuwa nataka hiyo peace. Eh.
Sasa
Mhm.
hii maneno, kwa hivyo sasa unajua hata uko na message kwamba yeye amekutumia message kwamba yeye ndiye aliule kijana mmezaa na yeye.
Yeah.
Sawa.
Mhm.
Haya, yeye anajua vile Afisa Beno anatafutwa kila kitu yote.
Mhm. Mhm.
So ile maneno tunataka kwako ni moja, ujitolee. Ukiripoti kitu unafaa ujitolee, unanielewa?
Mhm.
Unajitolea kwa kila kitu, sawa? Mtu asikutese. Mimi naitwa Afisa Stupid, sawa? I think hiyo jina ushaambiwa.
Mhm.
Yes, sawa, yeah. Na mimi sichezangi na ujinga, sawa?
Sawa.
Na hizo vitu nimekuja, huyo amekuwa akisalitiwa sana na afisa wengine, na mimi nimesema hivi nimsaidie, nilisema nimsaidie kwa kazi zake zote, sawa?
Mm.
Na mimi nitamsaidia, sawa? Niko on my duties, lakini ile time niko off, tuko naye baba tumbao, nikimsaidia kazi zake zote, sawa?
Sawa sawa. Mhm. Sawa.
Hata faili napeleka kotini kila kitu, mimi hakuna kitu yote nataka kwako, sawa?
Mhm.
Umenielewa?
Nimeelewa.
Hakuna hata bobu nataka kwako mama. I think umeshaongea na Afisa Dennis hapo, akakuelezea kila kitu yote,
Mhm.
na kama imefikia mahali ya kuthreat hiyo, that is a criminal case, sawa? Kitu ya kwanza amejie, na lazima huyu mtu tumtafute, tujue ni nani.
Mhm. Mm.
Although tuko kwa mission nyingine, lakini huyu juu ya maisha yako ni muhimu, yake ndio naona yeye ndiye anapeleka watu mbinguni. Naona afadhali yeye kwanza aende asikie ile raha ulikuwa unasikia huko ndani, ama machungu yenye ulikuwa unasikia huko ndani aisikie kidogo, akunywe supu mingi na wanitaka mururu huko ndani, kama akulana akakambe huko ndani, madam.
Mhm. Mhm. Sawa sawa. Nitashukuru.
Yes,
Na hebu jaribu kupiga hiyo namba kama inaingia hiyo namba yenye alikutumia nayo message. Na uweke loudspeaker. Jaribu kupiga hiyo namba na uweke loudspeaker. Tuone kama inaingia.
mbona tukola?
Mm.
Hebu upige. Weka loudspeaker.
Sasa bado haifiki.
Weka loudspeaker.
Na sina hata credit.
Hmm? Hauna credit?
But itaingia.
Hebu leta nimpigie.
Hai nini? Ikinyamaza hivi inamaanisha haingii.
Leta mimi nipige nisikie. Nisome hiyo namba.
0789.
Na usisome yote. Leta tu niangalie. 07 18 89 974.
Hey, kwani ameleta simu yako wapi?
Imenyamaza tu.
Mm.
Hii inaingia kweli?
Haingii.
Hivi ndivyo venye imekuwa ikifanya.
Mm.
Ndio nasema call ended. Okay. Afisa, uko na shilingi hapo kwa hiyo simu yako?
Hapo tuma tu na hiyo yako.
Na bob. Niko na hata bob hapa kweli.
Hebu tumtumie pesa tuone jina inatoka nini.
Jaribu kama unafuliza tuone ile majina aleta. Hata kwa fuliza inafanya.
Sawa. Haya, nipatie namba tena.
Ah,
Acha tungoje. Afande, hii inaleta jina ya Mswahili.
Ali Mohamed nani? Hmm?
Hey,
Ni Mswahili?
Hapana, si Mswahili. Hiyo si jina yake hata.
Mm.
Eh.
huyu anaitwa Johnson.
Yeye anaitwa Johnson, ndio jina yake.
Mm. Ali Mohamed nani?
Sijui kama alitumia nini simu ya mtu ama
Unajua sasa ndio maana na si watu wa Airtel waweke manamba ziwe na pin. Unaona?
Mm.
Watu wa Airtel unajua walienda wakaweka hii kitu open ya kwamba Airtel ni free.
Mm.
Ukifanya tu 0000 unaweza tumia namba yote ya Airtel.
mm.
Mm.
So huyu jamani kama ni mtu alienda tu akaokota kadi ya mtu, hizo kadi za Airtel zenye mtu aliregister ikampotezea, yeye akatumia tu kuthreaten hiyo.
Mm.
Sasa unaona vitu kama hizo, tuseme kwa mfano kama huyu maisha yake ingekuwa hatarini, tungeenda tutafute huyo Mohamed, unanielewa?
Mm.
Na sio Mohamed amefanya hivyo.
Mohamed ametucha matusi. Hata najua hata yeye akishikwa hata ako na ground kusema namba zangu ndio hizi.
So I think yeah,
Mm.
Unanielewa?
yeah,
Namba zangu ndio hizi. Yes, mtafute nani anaitwa Ali Mohamed.
Huyo ndiye alituma message.
Huyo ndiye alikuwa boyfriend wa huyo. Mwende mtafute yeye. Na unajua hapo hata jaji prosecutor wote hakuna mtu atakuwa na ground za kumshika. Hakuna law inaweza kushika. Yeah.
Yeah, because my sister, huyu jamaa ni kama ni mjanja na ni mtu ambaye sidhani ya kwamba ni mtu ambaye tungeenda tu na tushike vile nilikuwa nasema.
Mhm.
Hiyo si kuku
Huyu ni mtu ambaye ni mjanja na anajua game anacheza, na ndio maana hata najaribu kusihi watu hawa ma mobile operators ya kwamba wafunge hizi line zao zikuwe secure, ya
Mhm. Mhm.
kabisa.
kwamba mtu akipoteza namba yake asiwe na uwezo wa kutumia, mtu asiwe na uwezo wa kutumia namba ya mtu imekuwa registered na jina yake kwa njia ambayo sio nzuri.
Mhm. Ya mtu mwingine.
Unaona?
Mm.
Sasa hii mwenye alikutumia message ni Mohamed, sio Johnson.
Si,
So hata ukipeleka kwa polisi uandike hii statement, hata ukienda kwa Safaricom, Safaricom watakwambia yes, enda uchukue affidavit kwa polisi, alafu uende kwa CID wakutresie hiyo namba na itafute, na wakitafuta ni Mohamed.
Mm. Watasema uandikiwe mbio kwa polisi,
ni Mohamed.
Yeah.
hiyo mbio ende nayo kwa Safaricom, wakutume kwa DCI
DCI.
wao ndio wakuweze kutresia huo ni nani.
Mm.
Lakini kwa kuangalia hapa Ali Mohamed, hii namba ni Ali Mohamed, but anyway, hakuna kisichokuwa na mwanzo kilichokuwa na mwanzo kisichokuwa na mwisho,
Huyu ni Mohamed.
Mm.
sawa eh?
Mm.
Lazima tufike tamati, unanielewa?
Mm.
So ile kitu hapana, ile kitu kwa ni moja, madam, ni mara ya kwanza kumeet na wewe.
Mhm.
I'm sorry kwa ile maisha unapitia. Yule ni mtu ashaiua baba mtoto wako, anajua kuna mahali nyingine unaweza enda, yaani ile maneno iko hata sielewi pande.
Mm.
Sasa huyu mrembo utamsaidiaje?
Sasa umejua penye anaishi, alikuwa anaishi na anti yake. Na huko huko anapajua.
Amesema hapa ameshajua mahali naishi. Kwa hiyo message ametuma, amesema ameshajua mahali naishi. So ameniambia nihame nikuje niishi kwako. Juu ameshajua mahali naishi.
Kuna nyumba kubwa.
Hapana, sio ilikuja kwangu. Ile nyumba inaweza kaa na mtu ambaye hana mtu
Unajua ndio sababu nakuuliza
na huyu pia hana mtu. Ama unataka nioe?
Kwa maisha saa hii bwana.
Eh? Unajua ni msichana mzuri, lakini sasa umejua mchungaji afaa kule kondoo. Unajua hivyo?
Hiyo ni makosa.
Na professionalism kikazi, hiyo pia itakuwa ni picha mbaya. So sijui tutafanya aje. Ni venye nilimwambia last ya kwamba tutamtafutia nyumba na tutresie huyu mtu kwake, lakini naona hiyo pia haitawezekana.
Uko na ile namba yake anatumianga Safaricom?
Hakuna namba yake huwa nina save. Kwa hiyo anatumianga tu namba different.
Hakupiga simu random
Akikupigia na hii leo, kesho anatuma ingine. Hakuna namba yake yenye niko nayo nitasema ni yake. Na ukipiga hiyo namba tena haingiangi.
Na because kama tungepata mali secure, hata tupate hata kama ni nyumba ya 4500 tungekuwa na kitu nine, because alikuwa anasema afande, so I wish si kuambia kila kitu, but alisema yeye akipata tu, unajua huyo ndio kumbe alifanya hizi vitu zote na tena akamuarrest. So huyu ndiye arresting officer ambaye anafaa tena andike barua, fingerprints zake ziende zitolewe kwa system kule kwa investigation, unaona? Na jamaa amekataa, unasikia? Na alikuwa anataka safiri pia, kama anaweza enda Saudi Arabia afanye kazi huko, aone venye atasurvive. Na sasa hawezi enda juu hana good conduct, unasikiza? Hana good conduct, na hiyo ndio first qualification ya kwenda ya kuenda Saudi Arabia.
Kuidhinisho za kutembea.
So afande, wewe saa zingine wewe unaniokolea. Najua sasa uko chini baba, lakini wacha tuone kama tunaweza pata hata kitu 9000 ama 10,000 tutafutie huyu.
Sasa unasema hiyo 9000 inatoka wapi? Hata watoto wangu wamefukuzwa leo. Wako school fee.
Hai.
Wamekuja leo asubuhi. Sasa nang'ang'ana nione kama naweza tafuta mtu wa shindo wanipatie ka kitu. Tarudisha tu.
Oh, ndio maana uliniambia gari haitembei leo.
Yes, enda tarudi kwa
Hey. So sijui tutafanyaje because huyu dada hawezi rudi pale alikuwa anaishi. Juu jamaa najua ama mapenzi inaweza fanya sikuwe kwanza tukikutafuta tafuta pesa. Si anasema amekupenda sana ndivyo uko hai.
Na si hata mtu amependa mwingine anamuua. Watu wameuana hata wenye waliishi wakipendana. So siwezi jua nia yake.
Si amesema kama in any time amekuua lazima yeye pia ajiue. So akiwa hai tunajua uko hai.
Eh. Eh.
Juu pesa ndio sahii ni shida dada yangu, na mimi nimekuwa na majukumu mingi by the way. Niko na kijana mwingine anaitwa Evans ako sehemu za Makueni. Huyo kijana nimekuwa sahii inaelekea sijui wiki ngapi, nimekuwa nikimlipia pesa ya matibabu 3800 in a day, na hizo kitu ilinisaidia nikaweza kulipa hiyo pesa fund. Unakumbuka ile gari yangu iliharibika, ile gari
ule Ule kijana aliafikitwa chemicals.
so bado hajapona.
Hajapona bado.
Umejua sasa ile gari nilipata mtu alichukua na 100,000 ile scrap na plus body hiyo yote plus engine hiyo yote iling'oa. So juu hii kijana alikuwa anataka kusave life, lakini sasa anaendelea vizuri. Saa hii
And lazima tumuone hata kama ni leo ama kesho, naomba tumuone.
sasa anaendelea vizuri. Tunafaa tuende tumuone, lakini sasa ako sawa. Koo yake imeanza kufunguka na pia saa hii anaweza teremsha kamaji hata kama ni katone, sio venye ilikuwa kitambo.
Unajua lazima anje na vitu liquid liquid, eh? Ndio hiyo vitu zikiwa zimemkula intestine kabisa.
So afande, hii kesi inaongezeka kuwa ngumu kwa sababu mimi nikiwa nitapata cases kama hizi si nitakufa.
Madamu sijali, ni kuongea tunaongea tu.
Mm.
Lakini nitakufanyia kazi yako. Ni vile nimenyamaza hivi kufikiria nafikiria madamu.
Sawa.
Unanielewa?
Mm.
Yeah. Na unajua ukicheza mtu ako na akili lazima utumie akili zaidi. Sawa?
Mm.
Huyo kitu ya kwanza huyu ni ofisa kama mimi.
Eh.
Sawa?
Mm.
Lakini najua kwangu upata manguzi.
Poguzi.
Sawa?
Mm.
Ile kitu iko hapa ni moja. Wacha tuindane. Na yeye ile kitu iko hapa ni moja. Wewe kama unaweza kuwa unajua nyumba yake inaweza kuwa rahisi sana. Unajua nyumba yake.
Sijui kwake juu sijawahi enda kwa nyumba yake.
Tangu kutoka ndani uje mdate.
Yeah. Una date mtu hutaki.
Huyu hawajawahi detiana from mwanzo.
Sasa hiyo kukataa ndio maana ananifrustrate hivi.
Baba yake akiwa hai. Alianza kitambo, alianza kama huyu ako 20 years na saa hii huyu ako 30 years.
Okay.
So msichana amewaste 10 years in prison kwa sababu ya mapenzi. Hata kama ni kupendana, mapenzi inakuanga hivi ofisa.
Na ile namba ingine watakupigia na msichana. Ujifanye umeingia box yake.
Hiyo ndio nilikuwa ninataka tumtafutie nyumba, ajifanye ameingia box yake na tumshikie na kule, lakini ni risk.
Ni risk bado.
Nimeona kama hiyo
Anaweza putange itamwambia wewe mwelekeza mahali yako, akatae kukuja, akuje siku ingine.
Kwa sababu kama ni mtu ambaye aliniona, anaona jinsi ambavyo pia tunadeal na cases zingine, si ndio? Si anaona. So anajua tu huyu all those years, 10 years, 15 years, huyu hajawahi kumkubali, alafu all of a sudden huyu jamaa huyu msichana anaenda na mkubali, sasa atajua ni trap.
Mm.
Kwani huyo CS kwani ali passing of ika ikatembea kiasi gani?
Sasa huyu umejua, sasa huyu ndio mwingine wa kublock sasa. Na nitaenda tu venye huwa tunafanya, nitaenda enter details zake, enter ID na kila kitu na all the numbers and social media zenye ako nazo
Mm.
tutazimisha. Ndio sasa at least juu sitaki tuseme hapa penye msichana atakuwa anaenda ama penye tutakuwa tunafanya, but we need to really work hard. Afisa niokolee, tunajua tu, umejua wewe sasa ndio mwenzangu mwenye unaweza niokolea mambo kama haya. Ni mimi ndio niliamua.
Ah, nimekwambia kwa kujitoa, uliona mimi for the last 2 weeks nimejitolea mafuta yangu ya gari kuweka mafuta. Gari nataka service, kila kitu. Sawa? Yeah. Hiyo nilikuwa off. Sasa nilikuwa nimejitolea consequences eh? Kila siku tunaenda kazi. Kwa saa hii ndugu yangu, kwa kweli sikufichi. No, niko kwa pale chini. Eh, hela onge.
Hey, so tutafanya aje?
Sasa tafuta mbinu.
Yaani hiyo chakula ifiki, lakini mimi niko njaa.
Sio natengenezea tu.
Oh.
Ile kitu iko hapo ni moja, madam.
Hey.
Mm.
Yaani kwenu nyumbani wewe tu hivi.
Ni mimi tu, nilikuwa tu mimi, baba yangu na mama yangu. Wakati baba yangu aliaga tukabaki na mama yangu wawili. Sasa mama yangu pia ndio huyo ameenda, nimebaki sasa na mtoto, na mtoto naye sasa sina, ako huko orphanage.
Hawezi fikia huko.
Na hauna rafiki yeyote mwenye unaweza jificha kwake utoke hapo penye anajua for the time being nikitafuta pesa?
Ano akuhost tu kidogo.
Akuhost tu kidogo na lakini usimwambie chochote, juu ukimwambia chochote anaweza akakubetray. Wewe mwambie yeah.
Hata kubetray anaweza ongopa akataka kukuhost.
Yeah, anaweza ogopa na akakataa kukuhost. So unaenda tu ni kama unaenda kumtembelea for 2 to 3 days ama even one week nikitafuta pesa.
Mm.
Inawezekana?
Nitatafuta, nitauliza ulizia wale wenye nimeshazoeana na wao kidogo.
Wewe tafuta, tukitafuta mbinu, hii mbinu kufikia kuanzia leo kufikia kesho, tutafute mbinu vile kama unaweza saidiwa, hata kama ni good Samaritan ataweza jitolea akusaidie tu. Sababu ni moja, lazima utoke pale.
Mm.
Because ukiona kama hujaenda kuvua manguo na huko Unafuanga manguo nini, kibarua ndogo ndogo.
Mm.
Umejitolea siku ya leo ikauke hivyo. Eh? Na hujaajiriwa na government ati wewe hata kama uko kwa nyumba umelala pesa yako inaweza pita.
Mm.
Mm.
No. Sawa?
Mm.
Ile kitu kwa hapa ni moja. Kabla tujatafuta mbinu ingine, naomba tu. Uende uombe rafiki yako na usiende kwa mwanaume. Na ukienda kwa mwanaume utatoka na mimba.
Mm.
Na hiyo ni kitu na kuadvise ama ugonjwa. Unaelewa? Utoke hapa uende wapi? Kwa dem fulani ule ako single, umwambie huwezi kosa, ni wengi.
Mhm.
Sawa?
Eh, niko na kadhaa.
Uenda kuhost for today and tomorrow, tujue tukitafuta mbinu ya ile unaweza ama pale uende mahali ingine tupishe, ndio tuweze
Mm. Mm.
kusaidia madhara, ndio tuweze anza kufanya investigation, tujue kesho yako usiku ya leo ni nini wala kesho ni nini.
Mm.
Mm.
Sawa, lazima tukutafutia mahali kwanza ya kulala.
Mm.
Sawa, mahali hizo na ile line unatumia, aha, you better change this line.
Mm.
Sawa,
Yeah.
Yeah, by the way, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kumwambia.
because he has your number.
Hiyo namba sasa itabidi ya change.
Mm.
Sawa, naona namba yake ama ni uongo?
Ni kweli.
Yeye anatumia simu zote, akipatana hata simu ya mabuzi akikuja pale anachukua anakupigia simu,
Mm.
Mm.
anatuma vitu ziko pale, anakupigia simu.
Mm.
Hiyo ni mbaya. Sawa?
Mm.
Eh?
Mm.
You have to change this line.
Na imagine jamaa ni meja.
Sawa?
Mm. Jamaa ako kwa rank ya meja.
Haina shida. Hiyo ni rangi ya sergeant.
Mm.
Na ni kitu kidogo tu hiyo.
Mm.
Hata ni mzuri sana.
Mm.
Ni mzuri sana sana. Kama tunadili na OCPD na OCS meja ni nani?
Simesikia amesema hapo mimi ni kitu kidogo, kesi yangu iko kwa wakubwa wake. So ni kama hata anafuatilianga hii kitu anajua.
Haya, lazima kama ameongea hiyo, lazima kuwa anaenda every step we make
Mm.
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 anafuatilia.
Na huyu naenda kutaweka jina yake kamili kwa system venye niliweka. All lines zake zote zimerejistiwa na D yake. Nitablock zote.
Ile kitu kwa tunafaa kufanya, tafuta namba yake ya kazi.
Mm. Mm.
Wala tafuta ile unajua stage anafanya sasa hivi.
Eh, si pale mali alikuwa?
Mm.
Mm.
Hawezi kaa miaka 10 mahali pamoja.
Haezi.
Basi kuna mali si anasema alirudi akamwendea. Si anasema alirudi venye alitoka prison akamwendea kumwambia achane na maisha yake.
Hapo tu mali alikuwa bado.
Ah, je change.
Then huyo ni gaidi.
Hiyo ni gaidi.
Ukiona mtu anakaa kwa police station mahali kwa miaka mingi, huyo ni gaidi.
Kwa ako na ground hiyo.
Huyo ni gaidi na anajua kitu anafanya hapo.
So sister,
Mhm.
Mm.
kuna ile kitu naweza kusaidia nayo. Ile kitu naweza kusaidia nayo, vile nimekuambia, unaona mahali unakaa, uhamie mahali ingine.
Mm.
Unanielewa?
Mhm.
Kujifanya kondoo utakufa. Utaacha mtoto yako na kila kitu. Lakini nikuulize swali lingine, nakuuliza, unaendanga kuona mtoto tangu utoka ndani?
Eh, mtoto naenda kumuona, ni kukaa siwezi kaa na yeye.
Anakufahamu kweli?
Walianza kumuongelesha pole pole. Pole pole. Unajua nilimwacha akiwa kwa nursery.
Yaani uchungu.
Mm.
Alikuwa kwa nursery so hatukuonana.
7 months. Yaani yeye alizaa kabla wakati hajafika. Juu ya stress ya kijitu kinaitwa officer.
Acha tunatafuta sio namba yake.
Mm.
Tukipata tu ni hivyo, tutajua stage anafanya kila kitu, ID namba yake.
Mm.
Tukipata ID namba yake tutajua line zote za simu anatumia za Safaricom.
Mm.
Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo usiulize mambo ya serikali. Sawa? Na huwezi kuwa na kopi moja uko nayo ya ID yake, vitu kama hizo.
Na sina kitu yake yoyote.
Hawajawahi patana
Sijawahi kukutana na yeye, sijawahi kaa na yeye.
na hajawahi taka hata kukaa na yeye.
Sasa anakuona venye umeanza ku resume, anaona ni ile ya kitambo.
Mhm.
Mm.
Yeah.
Umechelewa sana.
Hey, so officer, juu kuna kazi hatujamaliza. Wacha au wakichelewa na hiyo chakula si tuende tu ama mimi niko njaa.
Ah, mimi nilikuwa unajua sikulangi maharagwe, that why. Niase na nianze tu.
Sasa pesa imeturuhusu tukule maharagwe, wacha tu tukule maharagwe kwa leo. Kuna siku tutakula vizuri. Kuna siku tutakula vizuri.
Ah, Mungu atawalipa.
Yeah, so sister,
Atatulipa tu.
wacha sisi labda sisi hatutakula juu ya time, nitalipa hiyo 50 bob wakupatia,
Ndio unajua sio ni kama ndio wanakaranga ama ni nini.
wacha watakupatia wewe uendelee kukula. Sisi wacha turudi juu tulikuwa
Sawa sawa.
Wacha tulikuwa kazi, tumekuja hapo kwa emergency, tumekusikiza madam, na mimi nimekuambia mimi naitwa Officer Stupid.
kazi.
Sawa? Ama Sir Stupid. Sinanga reverse call ama reverse gear. Sawa?
Yeah.
So ile kitu kwa hapa afande. Sio tufanye hivi, madam. Uko na namba ya afande? Eh?
Niko nayo.
Aya, ile kitu kwa hapo ni moja, kupigie simu.
Lakini make sure umetoka hapo kwa aunti yako,
Umempigia simu, ukifika kwa nyumba yako mpigie, ndio uchukue manguo, uchukue mchana, utafute mahali ingine uhamie, na sio kijiji, hiyo estate, Sio area.
sio hiyo area.
Kama unaishi na huko Soweto, hiyo ni unaweza hamia state za Githurai. Sawa? Eh? Hapo unajua itakuwa ni ngumu sana kukutrace. Sawa? Ndio tukipata ile kitu tutapata, tukutafutia mahali ingine uingie kwa ghetto kabisa, ile ghetto kabisa huko chini. Sawa?
Sawa sawa.
Unanielewa?
Nimesikia.
Eh.
Sawa sawa, afande, sisi wacha tuende. So Pamela, tutaongea.
Tutaongea.
Wewe usiwe na wasiwasi,
Sawa sawa.
Sawa?
Aya, asante.
Haya.
tutaweza kuongea.
Aya.
Wakupatie chakula, nimelipa. Sawa.
Sawa.